Mwongozaji wa filamu na series ya Jua Kali LAMATA Leah leo kwa mara ya kwanza amemtambulisha mtoto wake kupitia mtandao wake wa Instagram. So mtoto wake anaitwa Kingston Hakuna Matata kupitia endo yake ya Instagram, au vipi bana? So amepata udhamini hapa wa moja kati ya benki ambayo imemdhamini mtoto huyu, sijajua amelamba dili gani, au sio? So amemposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika, leo mfalme wa kweli amezaliwa, kwa maana ni mwaka mmoja sasa hivi mtoto huyu ambaye anaitwa Kingston ametimiza. Akaendelea kwa kusema, Kingston, asante Mwenyezi Mungu, nina furaha sana kuwa mbele ya mfalme wangu. Wewe ni mtu wa aina yake ambaye unastahili kila kitu ambacho kinaweza kutolewa siku hii nzuri na siku zijazo zote. Happy birthday to my one and only beloved son Kingston Hakuna Matata. Hiyo ndio handle yake ya Instagram inavyosomeka. So akamwambia hapa, pokea zawadi. Amemfungulia hiyo account kupitia kwenye benki fulani na vitu kama hivyo, umeelewa vizuri. So kwa mara ya kwanza amemuonesha mtoto wake. Akaja Elizabeth Michael Lulu akaandika happy birthday mtoto wa bosi wangu. Huyu anasema Dennis Lewis, happy birthday mdogo wangu, maisha marefu kwako yenye baraka na amani. Mimi Mars amekuja kusema happy birthday Kingston, Mungu azidi kumkuza na kumlinda, hongera dada yake. Kamtagi LAMATA hapa. Huyu anasema ila mafundi kiboko kabisa, suti imemkaa bwana, happy birthday sani, au sio bana? So msamiati anasema Malafyale kwa maana ya mfalme. Kajala anasema happy birthday my baby na vitu kama hivyo. So ni watu wengi ambao wamekuja kumuishi Kingston siku yake ya kuzaliwa hapa na kumtakia heri na vitu kama hivyo, au vipi bana? Kumbuka kuna moja interview ambayo LAMATA alifanyiwa na akasema kwamba atamwacha mwanaye apite kwenye njia zake ambazo yeye anaziona ndio sahihi, au vipi? So ndio hivyo, kwa mara ya kwanza leo LAMATA amemuonesha wazi mtoto wake ambaye anaitwa Kingston, au sio bana? So ndio hivyo, happy birthday kwako Kingston. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe, lakini pia una mtazamo gani? LAMATA kwa mara ya kwanza amemuonesha mtoto wake ambaye anaitwa Kingston, tuambie hapo kwenye comment.